Naitwa Reverend John Gatata. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Gospel Outreach ambalo liko Salgaa opposite Rubis Petrol Station. Kama uko karibu na maeneo haya, ibada zetu kila siku ya Jumapili zinaanza saa 2:30 hadi saa 4:30 baada ya kwanza, na saa 4:30 hadi saa 6:30 za mchana baada ya pili. Na pia tuko na ibada ya katikati ya wiki ambayo inawajieni siku ya Jumatano saa 11 jioni hadi saa 12 jioni. Pamoja na hiyo, tungependa kuwakaribisheni sana kujiunga nasi katika kipindi chetu cha Neema ya Kutumaini ambayo kinawakujieni katika runinga ya Mizpa TV siku ya Jumatano saa 3:30 jioni hadi saa 4 ya usiku. Pamoja na hiyo, marudio yake inapatikana saa 8 za mchana Jumatatu hadi saa 8:30. Tuko na program ingine ambayo pia tunakukaribisha siku ya Jumapili kuanzia saa 3:30 ya usiku hadi saa 4 usiku. Mungu awabariki sana mnapojiunga nasi. Naitwa Reverend John Gatata, na zaidi ya yote mimi nimeokoka. Nilikubali kuamini Yesu ambaye alitoa uhai wake ili mimi niupate, na sasa najivunia ya kwamba nimeokoka. Jina la Bwana lipewe sifa. Leo ninakuletea ujumbe ambao nimeupea jina lake, kujenga madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujenga madhabahu ya Bwana. Labda swali kubwa mtu anajiuliza, madhabahu ni nini? Lakini tungiangalia kutokana na Agano la Kale na hata Agano Jipya, tunaelewa ya kwamba madhabahu ni mahali ambapo Mungu alikuwa anashuka na kunena na watu wake. Bwana asifiwe sana. So madhabahu ni mahali pa maombi, mahali watu wananena na Mungu, ni mahali pa ibada. Bwana asifiwe sana. Tukitaka kuifafanua zaidi, tunasema ya kwamba ni mahali mambo ya kiroho inakutana na mambo ya kiasili. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Tunajua ya kwamba Mungu wetu tangu mwanzo alimwagiza Musa, na tumeona mara nyingi na kusudi hata kubwa la kukomboa wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri ilikuwa ni kwamba achilia watu wangu ili waende wanipate kuniabudu. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo Mungu anasema achilia watu wangu waende wapate kunipa ibada. Pamoja na hiyo sasa anamwambia Musa watengeneze madhabahu. Tumeona safari yao yote imekuwa ni safari ambapo kujenga hema ya makutano, na pia pale ndani kunakuwa na mahali ambapo kuna madhabahu ambapo Mungu anashuka na kunena na watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. So madhabahu ni mahali ambapo watu pia wanatoa sadaka zao, kwa sababu mahali pale ndipo mahali watu walikuwa wanapeleka sacrifice. Katika madhabahu hayo ndio mahali watu walikuwa wanapeleka dhabihu ambazo zilikuwa zinafanya wasamehewe dhambi zao. Bwana asifiwe sana. Lakini hata hizo zote hazikusaidia mwanadamu hizo dhabihu, mpaka Mungu mwenyewe akajitolea dhabihu yake ambaye ni Yesu Kristo, akaondoa dhambi zetu. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka uelewe hivi siku ya leo, tunapoongea mambo ya madhabahu, kuna madhabahu ambayo ni ya Mungu, Mungu wetu sisi ambayo tunamwamini. Lakini pia kuna madhabahu zingine za miungu ambazo zimeinuliwa. Na kwa sababu hii principle ina operate the same, hata hizo madhabahu hizo zingine za miungu zinafanya tu kazi kama hii madhabahu ambayo ni ya Mungu. Bwana asifiwe sana. So wale wanaoabudu hiyo miungu wanaenda kwa hizo madhabahu, wanatoa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nguvu ya madhabahu inatokana na dhabihu ambayo inatolewa katika madhabahu hayo. Bwana asifiwe sana. Sasa hivi sisi tunajua hakuna madhabahu ingine iliyo na uwezo zaidi kuliko madhabahu ya Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Ndivyo Danieli akizungumza habari za ufalme anasema ya kwamba na kunayo siku itakuja ambapo Bwana atainua taifa lake, ufalme wake, na falme zingine zote zitavunjika vunjika, zitakosa uwezo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana unaona Musa anaenda kule Misri, akifika hivi anaachilia ile fimbo na inakuwa ni nyoka. Farao anasema haya, ita watu yangu. Nao wanakuja. Hata hao wanaachilia fimbo, lakini zinakuwa tunyoka. Bwana asifiwe sana. Na hii nyoka ya Musa inatupepeta tuote. Bwana asifiwe sana. So wapendwa, hii ni jambo la muhimu sana kama Wakristo, kwa sababu tunapoomba tuwe tukielewa kuna madhabahu ingine zina operate katika eneo, na ni lazima tumalize nguvu ya hizo madhabahu. That is why Wakristo tukinyamaza, Wakristo tusipoinua sauti zetu, Wakristo tusipoinua madhabahu ya Mungu, unakuta ya kwamba eneo hata na nchi haiendi vizuri. Bwana asifiwe sana. Because tunapea nafasi hizo madhabahu ndogo ndogo, madhabahu chafu kuanza kulenga maeneo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ndio sababu ukiangalia maeneo unakuta ya kwamba kuna vitu fulani ambao zinafanana sana katika eneo moja. Hiyo inakuonyesha ya kwamba in that area kuna cooperation of a certain kind of a spirit or a certain kind of an altar imeinuliwa ambayo inafanya eneo moja liko na mambo ambayo ni kama imefanana. Bwana asifiwe sana. Kama ni umaskini, unakuta eneo hilo watu wainukaki, wana umaskini tu. Hata ukiingia hiyo eneo na ulikuwa na vitu, vitu yako inaishia pale, because there is a strong altar that is an evil altar that is raised in that area. So you see, unaona ya kwamba sisi nao kama Wakristo, when we keep quiet, when we neglect the altar of God, mambo maovu lazima itatendeka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa adui wetu shetani kufulfill mission yake, ni lazima kuwe na madhabahu ambayo inamuinua katika eneo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hii mambo unaona maeneo ambayo unakuta iko na waganga mingi. Bwana asifiwe sana. Vibao kwa stima zimejazwa, tunyumba twa maombezi, tunyumba twa mauganga katika eneo. Hiyo ni hatari wapendwa. As Christians we are not supposed to sleep. Lazima tuinuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu iko na uwezo.
Na hii inawaeleza wazi ujue ya kwamba inategemea ni madhabahu gani ambao unapeleka dhabihu zako, unatoa dhabihu zako. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu wako kanisani na bado wanaenda kwa madhabahu za waganga kutafuta. Bwana asifiwe sana. Hata sio hivyo, hata kuna wahubiri ambao wanaendaga mpaka Nigeria kuenda kutafuta nguvu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Anaenda kutafuta nguvu, anakuja anainua madhabahu hizo za hizo mapepo hapa, na watu wanafuata hivi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tujihadhari wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujihadhari wapendwa. Hizi ni nyakati za hatari sana. Ni nyakati ambazo watu hawataki habari ya ukweli. Watu wanatafuta vitu rahisi. Watu wanatafuta vile wanaweza kufanikiwa kwa njia ya haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sikia neno hili ambalo liko kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Bwana asifiwe sana. Nyakati za mwisho, hizi nyakati, Bwana asifiwe sana, inaeleza ya kwamba kuna watu watajitenga na imani hii ya kweli na watakuja na mafundisho ambayo ni ya kishetani, mafundisho ambayo inakaa kama ni ya ukweli, ili kuwapoteza watu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na kwa sababu watu hawapendi ukweli, watu wanapenda sarakasi sana. Bwana asifiwe sana. Watu hawezi enda crusade, hawezi support crusade. Hata kanisa kama nyakati za baridi, kuna mtu haoni haja ya kuja kanisa, lakini utamkuta kwa hizo sarakasi. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Sikia maandiko haya, kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 30. Inasema, kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu, akazizunguka madhabahu. Bwana asifiwe sana. Hii ni habari ya Eliya. Tunajua ya kwamba Eliya alikuwa nabii mkuu ambaye alichukuliwa na upepo akaenda kuwa na Bwana. Lakini kabla ya hapo alipambana sana na manabii wa Baali, na wakati mmoja wakaamua kuwatafuta wapate kujua Mungu wa kweli ni nani. Bwana asifiwe sana. Mungu wa kweli ni nani? Na akawaambia wale manabii wainue madhabahu Bwana asifiwe sana. Wainue madhabahu na waite Mungu wao na yeye aje. Naye Eliya akanena na Mungu, na Mungu akamwambia, fanya hivi na wewe Eliya, itengeneze madhabahu ya Mungu. Hiyo ilikuwa imevunjika. Kulikuwa na madhabahu lakini ilikuwa imevunjika. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So Mungu akasema itengeneze tu ile madhabahu. Na hii habari ya hii madhabahu ukiangalia wana wa Israeli baada ya kuvuka Jordani, Mungu alimwambia Yoshua, chukua mawe 12 na ukatengeneze madhabahu. Na wana wa Israeli watakapouliza ni kwa nini, utawaeleza jinsi Mungu alivyowatoa kutoka kwa nchi ya utumwa. Bwana asifiwe sana. So Elijah anakuja na anainua ile madhabahu ya Mungu, anajenga madhabahu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na maandiko inatuambia kwamba akajenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana, akafanya mifereji kama vipimo viwili vya mbegu, akazunguka madhabahu. Yaani akajenga madhabahu, akarudi akachimba mitaro mikubwa, wakarudi wakaweka maji na wakaweka dhabihu. Kaambia sasa iteni Mungu wenu. Walijaribu kuitana na Mungu wao hakuja. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na Eliya akaitana na Mungu akashuka akaiteketeza ile dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu ni mahali unakutana na Mungu. Unapoinua madhabahu ya kweli, ni lazima Mungu atashuka. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kama Wakristo lazima tuelewe hii sana, ya kwamba tunahitaji kujenga madhabahu. Bwana asifiwe sana. Madhabahu ni aina kadhaa, wacha niseme. Moja ya madhabahu ambao unafaa kuinua is a personal altar. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Madhabahu yako wewe na Mungu, personal altar. Maandiko yanatueleza hivi, kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 35 hadi 37 inasema, hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Simoni na wenzio wakamfuata, nao walipomwona wakamwambia, watu wote wanakutafuta. Ilikuwa ni tabia ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Kabla ya kufanya chochote, kukuwa na wakati na baba yake. Maandiko inasema akatoka alfajiri na mapema akaenda mahali pasipokuwa na watu na akaomba huko, yeye na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, lazima wewe kama Mkristo upate kuinua madhabahu ya maombi, a personal prayer altar yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaona, Yesu anawachukua hawa kina Yakobo, kina James, na wanaenda maombi. Hiyo ni habari ya transfiguration. Wanaenda pale na anaacha, anaenda anaomba. Bwana asifiwe sana. Anaomba, anaomba, na baada ya kuomba maandiko inasema akakuwa transfigured. Bwana asifiwe sana. Na Petro alipoona walishangaa jinsi alivyo, na wakafurahia hiyo kitu sana, kwa sababu hata wale walikuwa wametangulia kina Eliya wamekuja wako pamoja na yeye. Bwana asifiwe sana. Na anasema Petro anasema, tungejenga hapa Tujenge, Mniruhusu mimi tujenge hema tatu hapa ili tusitoke area hii. Bwana asifiwe sana. Unajua vile Yesu anawaambia, anawakuta anawaambia, jameni, hamwezi kuomba at least for 1 hour. Bwana asifiwe sana. Hamwezi hata kuomba hata two. Yaani at least means the least is 1 hour. Bwana asifiwe sana. Maombi ya 1 hour is the least you can do as a Christian. Bwana asifiwe sana. Of course unaweza anzia dakika 2 3. Watu wengi wako area hiyo, dakika 2 hapo 3. Bwana asifiwe sana. Lakini Yesu anasema the least is 1 hour. Bwana asifiwe sana. If you want to see some things, transformation things, it must be 1 hour. Ndio Yesu anasema kuliko kujenga tuhema, just be able to pray for 1 hour and you will be in that place. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Personal prayer altar is very important for every Christian. Elia anakuja kujenga madhabahu iliyokuwa imebomoka. So I want to encourage you this day ya kwamba find time to rebuild your personal prayer altar. Bwana asifiwe sana. So that you can pray. If you want to see things happening, lazima you spend time in the presence of God at least for 1 hour. Bwana asifiwe sana. Ninajua hapo kuna maswali, watu wanauliza, hey, 1 hour yote pastor? Bwana asifiwe sana. Hey, pastor, 1 hour. Mimi nimejaribu kuomba, najaribu kuibadilisha, naomba na Kiswahili, naiomba na itranslate na Kikuyu, naomba na Kizungu, na bado hata ifiki dakika 5. Na wewe pastor unaniambia mambo ya 1 hour. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. But that's very important kama Mkristo. Yesu akaambia tu kina Petro, hakuna haja gharama ya kujenga mahema. Kila unahitaji ni hii. Find time with God. Raise an altar of prayer and spend time at least for 1 hour and you'll start to see God moving. Bwana Yesu asifiwe sana. The other kind of altar that we need to raise ambayo imevunjika is also a family altar. Bwana asifiwe sana. Madhabahu ya kijamii. Lazima kila jamii iwe na wakati wa kuinua madhabahu ya jamii, ya kijamii. Bwana asifiwe sana. Sio ya kabila, madhabahu ya familia yako. Hiyo ni kusema ya kwamba as a family you can come together and do something. Pate maombi pamoja, msome neno pamoja, mkuwe na wakati pamoja. Hii ndiyo mambo ambayo Joshua yeye alisema. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Joshua sura ya 24 mstari wa 15 ambayo Joshua anasema, ninyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zetu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Bwana asifiwe sana. Lazima tuwe na desire ya kuraise a family altar, wa mahali ambapo wewe na nyumba yako mnamtumikia Bwana. Bwana asifiwe sana. The other one very quickly ambayo ni very important is a corporate altar. Ni maombi ya pamoja ya wateule wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Umeinua yako, umeinua familia. Sasa kuna ingine ambayo ni ya muhimu sana, nayo ndiyo hii ambayo inatuleta pamoja. Tunakuja pamoja kumuinulia Bwana madhabahu. Waibrania 10 mstari wa 25 inasema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane Na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia. Bwana asifiwe sana. Tusichoke, tusiache kukusanyika pamoja. Bwana asifiwe sana. Kama ilivyo desturi ya wengine, ni kusema ya kwamba kuna wengine wameacha kukusanyika pamoja. Habari ya watu kuja pamoja na kuabudu Mungu pamoja na kufanya ibada pamoja na kutoa dhabihu pamoja inampendeza Mungu sana. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 28 nasema, nao waliposikia wakapazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja wakisema, Mola, wewe ndiye Mungu, ndiye uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja. Bwana asifiwe sana. Umoja wa wateule. Maandiko inatuambia tukiamini, tukikubaliana jambo, hata na mbingu inakubali. Bwana asifiwe sana. Tukifanya jambo in unity, kwa moyo mmoja, hata mbingu inakubali na inapata kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisonga chini hapo mstari wa 31 inasema, hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Watu hawa walikuwa wamekuwa threatened kuhubiri habari ya Yesu, na waliposikia habari hii wakaita Mungu. Maandiko inasema mahali pale pakatikisika, wakapata Roho Mtakatifu, wakawa na ujasiri wa kuhubiri habari ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Umoja. So wapendwa, nataka kuwahimiza siku ya leo ya kwamba kila mtu akue ainue madhabahu yake mwenyewe, personal. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili, kila jamii ipate kuwa na madhabahu, kuinua madhabahu ya kijamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la tatu ni umuhimu, kuna umuhimu wa sisi kutokosa kukusanyika pamoja na kufanya mambo ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Wale watu ambao hawaendagi fellowship, wale wazee wanasema fellowship ni ya wamama. Hakuna maandiko imesema fellowship ni ya wamama. Fellowship ni ya saints. Bwana asifiwe sana. Unless nyinyi wazee mlisizi kuwa saints. Bwana asifiwe sana. Fellowship is for saints. Ni ya wateule. So kama nyinyi wazee hamkuteuliwa, wamama ndio wateule, sasa mna ruhusa ya kupita hapo. Bwana asifiwe sana. But so long as we are saints, lazima tuhudhurie fellowship. Bwana asifiwe sana. Maandiko imetuambia tusichoke kukuja kukusanyika pamoja. Na tumeona walipokusanyika pamoja, wakaomba na moyo mmoja, Mungu akasikia maombi yao na akashuka kwa kishindo. Kuna jambo la muhimu tunapokuja pamoja. Bwana wa uzima apate kuwabariki sana. Wapendwa, popote ambapo unatusikiza, ningependa kukuletea habari njema ya kwamba wakati mwanadamu alipokosea, dhambi ikaingia katika ulimwengu. Dhambi ilikuja na mauti. Kwa mtu mmoja tukajikuta ya kwamba tumepata hukumu ya mauti, maana kitabu cha Warumi inasema na hukumu ya dhambi ni mauti. Lakini habari njema ni kwamba Mungu kwa upendo wake mwenyewe alituma mwanawe Yesu Kristo ili yeyote atakayemwamini apate uzima wa milele. Wote ambao wanamwamini Yesu wanapata ondoleo la dhambi. Yesu alikuja akabeba dhambi zako, na dhambi zangu. Na kile tu unastahili kufanya ili upate kuokoka ni kumwamini Yesu na kumkiri kama Bwana katika maisha yako, na utakuwa umeokoka na utakuwa umeondolewa hukumu ya kifo, na badala yake upate kuishi milele hata milele. Na kwa ajili hiyo, kama umesikia habari hii na ungependa tu kuokoka, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upate kukimbilia hukumu hii ya kifo, ili upate uhai, upate uzima wa milele. Ningekuomba tu uombe pamoja nami, useme maneno haya: Bwana, nimekuja kwako, nimesikia neno lako, ninakiri leo kwa kinywa changu ya kwamba wewe Yesu ni Bwana, Bwana upate kuniokoa. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.